Mahakama Kuu nchini Tanzania imemwachia huru kwa dhamana mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime Mjini kupitia chama hicho Esther Matiko baada ya hapo kabla kuwekwa kizuizini kwa zaidi ya siku 90 kutokana na mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana mwishoni mwa mwaka uliopita kwa kukiuka masharti ya dhamana. Wanasiasa hao wa upinzani wameshinda katika uamuzi wa rufaa uliotolewa na Jaji Sam Rumanyika wa Mahakama Kuu na hivyo wamerejea uraiani, huku akitakiwa wasitoke nje ya nchi bila ya kibali cha mahakama na wanapaswa kuripoti mahakamani kila ifikapo mwisho wa mwezi. Mahakama hiyo imekosoa pia maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya awali iliyoendesha shauri hilo na kusema uamuzi wa kuwanyima viongozi hao dhamana haukuzingatia sababu maridhawa za rufani yao. Nje ya mahakama, viongozi na wafuasi wa Chadema waligubikwa na furaha huku ulinzi ukiwa umeimarishwa vyema kuanzia majira ya asubuhi. Mbowe na Matiko sasa wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao ikiwemo kuhudhuria bungeni.